Haya, sasa tunashukuru sana majenzi kutokea kwa bunge la wananchi na mniona pia vile mambo inaenda, si ndio? Tunataka tukaribishe chairman vile mnamjua pia anataka
Vijana oye! Vijana oye! Mimi kwanza nataka nianze na rais wetu wa Kenya, Mheshimiwa William Samoei Ruto. Nimeona umeteua mawaziri, lakini kuna makosa kidogo tena umefanya leo. Kosa la kwanza, hapo mahali pa CS wa finance, hapo mimi nimeonelea ungeweka Mheshimiwa Wycliffe Ambetsa Oparanya.
Kabisa.
Wewe huwezi chukua mtu kama John Mbadi ambaye hajafika hata kuwa waziri wa finance, umeenda umepeana finance imeenda huko Nyanza kwa sababu kufurahisha Raila Amolo Odinga.
Hapo ni ukweli.
Na kitu cha pili, ukiona mtu kama Murkomen, Murkomen haingefaa rudi kwa hii wizara, Mheshimiwa Rais.
Kweli kabisa.
Juu mtu wa kwanza kufanya Gen Z kuanza kuhangaisha Kenya wakiandamana ni huyo Murkomen.
Murkomen.
Alafu wewe bado umekuja umemrudisha kwa hiyo waziri na umempatia minister wa sports.
Unaona? Na hata hajaicheza mpira.
Na hakuna kitu ameifanya, hakuna kitu alifanya wakati alikuwa waziri wa
Aende bwana.
Sisi rais hatuna shida na wewe, lakini ukiendelea kufuata huo mwelekeo, sisi kama Gen Z, sisi kama vijana hatuna option bali tutarudi kwa barabara.
Kabisa.
Hapo mahali inafaa uangalie. Mheshimiwa Wycliffe Oparanya ndio alikuwa inafaa yuko kwa finance. Tukirudi kwa gavana wetu wa Kakamega County, Barasa, hakuna kazi unafanya.
Hakuna.
Wewe Barasa, tangu upewe kura, tangu upewe kiti cha ugavana, kitu ambayo umefanya cha maana hapa Mumias ni kubeba soko kutoa hapa kupeleka Shakahola. Hiyo ndio kitu ya maana ulifanya.
Shakahola pale
Hiyo peke yake.
Maji inasimama
Barasa unatuhangaisha. Barasa unatuhangaisha. Barasa, bodaboda wetu wanahangaika, mama mboga wetu wanahangaika.
Wanateseka.